Kwa siri sana amekutana na mjumbe wa Umoja wa Mataifa kutoka nchini Iran. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la New York Times kutoka nchini Marekani. Mfanyabiashara huyo ambaye ni rafiki wa Trump anaripotiwa kufanya kazi ya kutuliza mvutano kati ya Washington na Teheran. Lakini pia ikumbukwe mfanyabiashara huyo mkubwa nchini Marekani ameteuliwa katika uongozi wa Donald Trump, ambapo ataanza kazi zake kuanzia Januari 2025. Bilionea wa teknolojia Elon Musk, mshirika wa karibu wa rais mteule wa Marekani Donald Trump, alikutana na balozi wa Iran katika Umoja wa Mataifa mapema wiki hii. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la New York Times ambalo limeripoti siku ya Alhamisi likiwanukuu maafisa wawili wa Iran ambao hawakutajwa. Hata hivyo, watu wengi walitaka kujua kwa nini Elon Musk alikutana na kiongozi huyo wa Iran, mwakilishi pekee katika Umoja wa Mataifa. Moja kati ya mambo ambayo yanatajwa wakati huu ni pamoja na Elon Musk kutaka kuhakikisha mzozo kati ya Iran pamoja na Israel unapungua ama kuisha kabisa. Hata hivyo, inaelezwa kwamba Elon Musk anadai kwamba yuko tayari kwa ajili ya kutatua mzozo huo chini ya utawala wa rais mpya wa Marekani Bwana Donald Trump. Kwa mujibu wa New York Times, mkutano wa Musk na Amir Said Iravani ulifanyika mjini New York siku ya Jumatatu na ulielezwa na vyanzo vya gazeti la Iran kama jaribio la kutuliza mvutano kati ya Marekani na Iran. Mazungumzo yalikuwa chanya na habari njema, vyanzo vya Iran vilisema. Musk ambaye anamiliki SpaceX, Tesla na jukwaa la media la kijamii la X hajatoa maoni yoyote juu ya suala hilo, lakini msemaji wa Trump Steven Cheung aliambia New York Times kwamba rais mteule hatatoa maoni yake juu ya ripoti za mikutano ya faragha ambayo ilifanyika au haikufanyika. Ujumbe wa Iran katika Umoja wa Mataifa pia ulikataa kutoa maoni kulingana na Washington Post, na kwamba jambo hili lilifanyika kwa usiri sana. Mfanyabiashara huyo mzaliwa wa Afrika Kusini anazidi kuonekana kama mmoja wa watu muhimu zaidi katika mzunguko wa ndani wa Trump. Rais anayekuja hivi karibuni alitangaza kwamba Musk ataongoza idara mpya iliyoundwa nje ya serikali iliyopewa jukumu la kuongeza ufanisi wa serikali. Trump ameteua wafuasi kadhaa wa Iran na wafuasi thabiti wa Israel kwa nyadhifa za juu serikalini kama sehemu ya fundisho lake la amani kupitia nguvu, akiwemo Seneta Marco Rubio, waziri wa mambo ya nje, na mbunge Mike Waltz kwa mshauri wa usalama wa taifa. Mpango wa Donald Trump ni kuona kwamba usalama zaidi katika ulimwengu unaimarika. Anataka kutatua mzozo nchini Ukraine, lakini anataka kutatua mzozo katika Mashariki ya Kati. Wakati wa muhula wake wa kwanza madarakani, Trump alivunja makubaliano ya nyuklia ya Iran ya mwaka 2015 na kuanzisha kampeni ya shinikizo la juu la vikwazo vya kiuchumi dhidi ya jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran. Mnamo Januari mwaka 2020 aliamuru shambulio la ndege zisizokuwa na rubani nchini Iraq na kumuua kamanda mkuu wa Iran Qasem Soleimani, ambaye Marekani ilimtuhumu kwa kupanga mashambulizi dhidi ya wafanyakazi wa Marekani katika Mashariki ya Kati. Teheran ilikanusha madai hayo na kuyaita mauaji hayo kitendo cha kigaidi. Mnamo Septemba, kampeni ya Trump ilisema kwamba ilifahamishwa na maafisa wa ujasusi wa Marekani kuhusu vitisho maalum kutoka kwa Iran vya kumuua Bwana Donald Trump. Hakuna maelezo kuhusu madai hayo ambayo yametolewa. Hata hivyo, kiongozi mkuu Ali Khamenei na rais mpya wa Iran Masoud Pezeshkian walisema hivi karibuni kwamba Teheran itakuwa tayari kwa mazungumzo ikiwa Marekani itaonyesha kivitendo kwamba haina uadui na Iran. Mazungumzo yoyote yajayo yanaweza kuwa magumu kutokana na vita vinavyoendelea huko Gaza na msaada wa kijeshi na diplomasia wa Washington kwa Israel. Trump alipitisha sera nyingi za kuiunga mkono Israel katika muhula wake wa kwanza, kuhamisha ubalozi wa Marekani mjini Yerusalem na kuwezesha kuhalalisha uhusiano kati ya Israel na mataifa ya Kiarabu. Mtazamaji, na pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.